Mkutano wa wanawake wa kanisa la Africa Brotherhood maeneo ya Nairobi. Idadi kubwa ya wanawake wakajitokeza kwenye mkutano huo katika kanisa la ABC Starehe.
A woman of God, a woman of strong faith, never be shaken by anything.
Mkutano huo uliongozwa na mhubiri Naomi Mutua aliwafunza wanawake kudumisha heshima katika familia zao na katika jamii.
Mungu wangu ni wa baraka, eh. Sababu Biblia, neno la Mungu linasema, ole wako wewe unayeharibu, eh? Utasimama na kile ulicho nacho kidogo na Mungu atakikuza.
Mhubiri Naomi Mutua akitoa mfano wa mwanamke mjane aliyebarikiwa na Mungu kupitia mafuta kidogo kwenye chupa. Hapa akiwaonya wanawake dhidi ya kuwa wavivu na kujua Mungu hubariki kupitia kidogo ulicho nacho.
Maisha ya kukaa kiwango kimoja tumekataa, kama vile mama mjane alivyoenda kiwango kingine, hata sisi siku ya leo tutaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili ubarikiwe mwanamke kwa imani, lazima ufanye kazi na mikono yako. Haleluya! Hakuna maisha ya kubahatisha. Bwana asifiwe. Mpaka ujitahidi, mpaka ufanye kazi na mikono yako, ili Mungu aibariki na aikuze iwe baraka katika familia yako.
Aidha, aliwahimiza kuomba kwa imani na kujua kwamba Mungu ni mwaminifu na atayajibu maombi na kubadilisha maisha yao.
Hiyo masomo unayosoma unasema ya kwamba ni kama sina mwelekeo. Inulia Mungu certificate zako, inulia Mungu masomo yako kwa imani, na umwambie sikusoma niishi maisha ya shida. Mungu anaingililia na unakuwa mtu wa maana.
To carry pregnancy to town, I can't. To carry a baby on my back, I'm a baby myself.
Caro Christopher, Undugu TV.